Karibu mwanafamilia wa HengeTV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Naam, tumeshuhudia jana mambo makubwa na mazito yakifanyika jijini Arusha katika mkutano mkuu wa CAF ambapo umeongelea mambo mengi kuhusiana na Super Ligi ya Afrika ambapo itaanza Agosti 2023, na moja ya timu ambazo zimeingia mtafaruku ama mzozo na watu wengi kuhoji kwamba huenda zitashiriki katika michuano hii, na ikumbuke kuwa mashindano haya ya Super League ya Afrika yataunganisha timu 24 toka kanda zote sita za Afrika. Kila kanda itatoa timu tatu, lakini ikumbukwe kuwa moja ya vigezo ambavyo vitachukuliwa kwa timu mbalimbali ili kushiriki katika michuano hii, basi ni kigezo mojawapo kuwepo na fan base ama mashabiki wengi. Timu lazima iwe na mashabiki wengi, lakini moja ya timu na kigezo kingine basi timu iwe inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika frequently. Lakini pia moja ya kigezo kingine ambacho huenda kikatumika katika kuchagua timu ambazo zitacheza Super League ya Afrika ni kuwepo na timu lazima iwe na fedha ambayo itahitajika katika kuchangia ili mashindano, katika kuchangia maandalizi ya mashindano haya, na ikiwemo na amaunti sahihi ya fedha ambayo klabu kama klabu inatakiwa iwe nayo, haijawekwa hadharani, lakini kuwa ikumbuke kuwa mshindi wa Super League hii basi itakuwa ni dola milioni 100, ambapo maandalizi ya fedha ni dola 3.5 milioni. Mbali na hapo, zawadi ya mshindi wa kwanza ndio itakuwa hivyo. Ukiangalia mkutano uliofanyika jijini Arusha umehudhuriwa na watu maarufu na watu wazito kabisa katika soka la Afrika na duniani kote, akiwemo rais wa FIFA Gianni, lakini pia akiwemo rais wa CAF si mwingine bali ni Motsepe. Hao ndio viongozi waliohudhuria, na marais wengi waliohudhuria ni marais wa shirikisho la mpira wa miguu nchi mbalimbali wamehudhuria, lakini akiwa kubwa zaidi akiwemo rais wa CAF na rais wa FIFA Gianni. Na tumeshuhudia mengi. Hii ni HengeTV na mimi ni Emma the Lightweight Man, na hapa nilikuwa nakusogezea baadhi updates ambazo huenda zitatumika katika vigezo ambavyo vitatumika katika kuchagua timu ambazo zitashiriki Super Cup ya Afrika mwakani 2023 Agosti. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Endelea kusubscribe na uwe mwanafamilia bora wa HengeTV.